Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Naam, hiki ndiyo kilele au tuseme zile sherehe na sikukuu hii ya wakulima. Kama unavyotazama hapa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kufika kwenye viwanja vya John Mwakangale kwa ajili ya kuyafunga maadhimisho ya maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka huu 2022. Huu ni msafara ambao unaingia moja kwa moja katika jukwaa kuu. Kazi ni moja tu, kuyafunga maonesho haya ya wakulima kwa mwaka huu 2022. Na ikumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kilimo ni biashara. Kule jukwaa kuu ndiko ambako tutapata picha kubwa ya muktadha mkubwa wa maendeleo katika sekta ya kilimo. Kwa ujumla ni kwamba sherehe na maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022 yameshafungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Katika ufungaji wake wa maonesho haya ameacha ujumbe mkubwa kwa washiriki au wadau wote wanaoshiriki katika maonesho haya. Na maonesho haya mdau mkuu au mshiriki mkuu ni Wizara ya Kilimo, lakini ukizungumza Wizara ya Kilimo ndani yake kuna Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, na yenyewe pia mama ameweza kuipa neno hasa kuhusiana na bajeti kuu ambayo imetengwa na serikali, na TARI hivi sasa wanatekeleza bajeti kuu hasa katika masuala ya utafiti. Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, Dr. Geofrey Mkamilo, yeye atatupa basi kwa picha yake anavyoona hasa baada ya hotuba ya rais, nini sasa wanachofikiria ukifanya wao kama TARI.
Ni kweli kabisa Nane Nane imeshahitimishwa rasmi katika viwanja hivi vya John Mwakangale hapa jijini Mbeya. Na niseme tu kwamba kwenye ufunguzi ambao ulifanyika tarehe 1 mwezi wa 8, alifungua Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia jana tarehe 7 alipita pia na Katibu Mkuu Kiongozi kuangalia Nane Nane inavyoendelea. Lakini leo tarehe 8 imeshahitimishwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na niseme tu kwamba bahati nzuri tumepata fursa ya yeye kutembelea banda la Wizara ya Kilimo, na katika hapa ametembelea pia hapa TARI. Mambo ambayo aliyoyazungumza katika kuhitimisha, kwanza amefurahi kuona teknolojia nyingi ambazo zimejaa hapa. Amekiri kuona kwamba teknolojia kwa kweli zipo nyingi. Ameona pia hata na nyuso za wale ambao wanaonyesha kwamba watu wenye kutabasamu na wamehamasika kwa ajili ya hii Nane Nane. Lakini jambo ambalo amelizungumzia pia pale katika kuhitimisha ni kwamba kwanza lazima tuhakikishe kwamba tunaweka nguvu kwenye utafiti. Utafiti lazima tuweke nguvu kwa sababu hicho ndio kipaumbele sasa hivi cha Wizara ya Kilimo kwa kupitia hii taasisi, kwamba lazima tuweke nguvu kwenye utafiti. Lakini lingine, hizi mbegu zote alizoziona akasema kwamba ni vizuri hizi mbegu ambazo ni nzuri zenye sifa ambayo inayohitajika na wakulima na soko, ni vizuri mbegu hizo ziwafikie wakulima, zizalishwe kwa wingi na mbegu hizo ziwafikie wakulima, hasa kwenye kipindi hiki cha 22 na 23, ziwafikie wale wakulima. Na hili ameliunganisha na bajeti, maana amesema kwamba miaka ya nyuma taasisi ilikuwa haipati fedha za kutosha kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Lakini ameongelea kwamba ukiangalia msimu wa 20 21 2022, bajeti ya taasisi hii ilikuwa ni shilingi bilioni 11.6. Hiyo ni bajeti ya maendeleo. Lakini leo hii bajeti ya maendeleo imeongezeka kutoka bilioni 11.6 mpaka kwenda bilioni 40.1.
Kwa hiyo kwa fedha hizo alizoziongeza kwa taasisi hii, amesema kwamba ni vizuri sasa tujipange kuhakikisha tunatekeleza majukumu hayo ya kuzalisha mbegu ziwafikie wakulima. Lakini jambo lingine pia alilolizungumzia ni kuhusu kuweka miundo mbinu ya umwagiliaji. Kuzalisha mbegu kipindi ambacho wakulima wanahitaji mbegu, huo umeonekana ni udhaifu. Na kwa kuwa sasa TARI nayo katika hela hiyo ipo hela kwa ajili ya kujenga miundombinu ya utafiti, lakini na miundombinu kwa ajili ya kuzalisha mbegu, maana yake ya umwagiliaji, basi lazima umwagiliaji uweze kuwepo. Na bahati nzuri hata hapa kwenye kituo chetu cha TARI Uyole ni miongoni mwa vituo ambavyo vitawekewa miundombinu ya umwagiliaji. La msingi tu ni kwamba tujipange, tuhakikishe kwamba hii bajeti tuweze kuitumia ili kuweza kutekeleza hayo majukumu. Hilo ni jambo pia ambalo amelizungumzia. Lakini mengine pia amezungumzia si mbegu tu, kwa ujumla wa teknolojia ni vizuri ziweze kuwafikia wakulima, si mbegu peke yake. Kuna swala la mbolea, kuna mambo ya viuatilifu, vyote vinatakiwa kuwafikia wakulima. Kwa hiyo swala kubwa amesema kwamba tuweze kujipanga. Lakini mwisho amefurahishwa sana na kuona mwitikio wa wananchi hapa, hasa kwenye hii Nane Nane. Watu ni wengi, wamejaa kila kona. Kwa hiyo Nane Nane kwa kweli imesheheni watu, na ni jambo hili na yeye limemfurahisha sana. Kwa hiyo ni hayo ni baadhi ya yale makubwa aliyoyasema. Lakini kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kuna wakulima wamepewa mpaka zawadi, wale ambao wamefanya vizuri kwenye shughuli zao wameshapewa zawadi pale na mheshimiwa. Wapo ambao wamepokea hata matrekta, lakini wapo pia ambao wamepokea mbolea na mambo mengine. Kwa hiyo haya ni katika zile hizi shamra shamra za Nane Nane, kuhitimisha Nane Nane leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa hivi tuna kikao ambacho tunakwenda sasa kukaa na kuangalia yale maelekezo yote tuliyoyapewa. Yapo maelekezo ambayo pengine yanahitaji kituo fulani kiweze kusimamia, lakini yapo maelekezo ambayo pengine yanahitaji kusimamiwa na TARI makao makuu. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kile ambapo tutakuwa na maelekezo yale yote tuliyopokea kutoka kwa viongozi, ili sasa kuweka mkakati namna ya kutekeleza, kwa sababu tumeambiwa kwamba tutekeleze kwa haraka. Kwa hiyo na sisi tutakaa ili tuweze kutekeleza kwa haraka. Lakini lingine, sisi kwenye hivi viwanja vya Nane Nane kuna vituo vyetu mahiri vya kusambaza na teknolojia. Kwa hiyo pamoja na kuhitimishwa, lakini wale wenzetu ambao tayari tulishawaweka kwenye vituo hivi kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma za ugani kwa mabwana shamba na mabibi shamba pamoja na wakulima, kazi hii itaendelea kuanzia kesho. Lakini yale mengine makubwa ambayo tumeelekezwa na mengine mpaka mapya, tutakuwa na kikao cha tathmini na kuangalia yale maelekezo ili tujipange maelekezo yepi yanatekelezwa na nani na kwa wakati gani, lakini tumeambiwa tutekeleze kwa haraka. Kwa kweli neno ambalo mimi natoa kama shukurani, kwanza ninatoa kwa timu yangu hii ya TARI. Watu wameitikia sana, kwa sababu vituo vyote 17 vya TARI, yani mtandao wote wa vituo 17, wakurugenzi wako hapa, lakini wamekuja na waratibu pia wapo hapa. Kule makao makuu Dodoma wapo wakurugenzi wako hapa, na mameneja wengine wako hapa, na hata na kada nyingine. Na watu kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, na mimi nawapongeza kwa kujitoa kwao, na tunavyoendelea nadhani tutajitoa zaidi sawa na maelekezo tuliyopewa wakati wa kuhitimisha Nane Nane.
Naam, ni tathmini hiyo fupi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TARI. Hii TARI ni taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania. Ameweza kuzungumza mengi, bila shaka utakuwa umepata taarifa na picha halisi kuhusiana na maonesho ya mwaka huu, lakini kikubwa ni ndoto yake au njozi ya kuweza kuyatazama maonesho haya kwa mwakani tena, kwa kuwa hivi sasa ni mwaka baada ya mwaka maonesho haya yatakuwa yakifanyika hapa katika viwanja vya John Mwakangale Uyole jijini Mbeya.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia.